Na kimataifa, watu wawili wakamatwa DRC kuhusiana na mauaji ya balozi wa Italia. Jioni njema popote ulipo msikilizaji, karibu kwenye nususi ya mambo awamu ya saa 1 ni kupashe kiutendeti. Mimi ni Wilberforce Wanyonyi. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 14 amefariki dunia baada ya kuzama katika bwawa la milima ya Waita katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Marehemu Faith Kavutha Munyoki ambaye ni mwanafunzi wa darasa la nane katika shule ya msingi ya Waita alizama alipokuwa akiteka maji asubuhi katika bwawa hilo ambalo liko kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Mwingi. Mwenda zake alikuwa ameandamana na mwanamke mmoja wakati akielekea kwenye bwawa hilo kuteka maji na baadaye kuzama. Mamake marehemu akishirikiana na wanakijiji waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Mwingi. Aidha, mwili wa marehemu uliondolewa kwenye bwawa hilo na kupelekwa katika makafani ya hospitali ya Mwingi Level 5. Na msikilizaji, tukisalia kwenye habari za tanzia, kikosi cha wataalam wa uchunguzi kimepelekwa katika mto Yala na hospitali ya kaunti ndogo ya Yala kusaidia kutambua miili ya watu 19 iliyoopolewa kutoka mto huo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa polisi Bruno Shioso amesema miili hiyo ilitupwa kwenye mto huo wakati tofauti tofauti, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiarifu kuwa miili hiyo ilitupwa kwenye mto huo wakati mmoja. Kulingana na polisi, hakuna mtu aliyejitokeza kutambua miili hiyo iliyoko katika makafani ya hospitali ya Yala. Shioso alitoa wito kwa yeyote aliye na habari kujitokeza kusaidia polisi katika uchunguzi. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa miili hiyo ilitupwa katika mto huo na watu wasiojulikana nyakati za usiku. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Gem Charles Chacha amesema uchunguzi unaendelea kufuatia lalama za wakazi kuhusiana na miili hiyo. Hayo yanajiri huku visa vya miili kupatikana imetupwa kiholelaholela vikiongezeka humu nchini baada ya mauaji tatanishi kutokea. Na msikilizaji, na tukizamia siasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga ameahidi viongozi kutoka kaskazini mashariki kuwa ataimarisha usalama hasa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Huyo ni mwanahabari wetu David Gidhi na taarifa hiyo kuntu. Na tukisonga mbele, wapelelezi kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wanaendeleza uchunguzi kubaini kiini cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kirinyaga mwenye umri wa miaka 20 aliyefariki baada ya kushiriki karamu na marafiki zake kule Juja, kaunti ya Kiambu. Taylon Mbuthia, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Kirinyaga, aliripotiwa kufariki baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya tatu.